Na mtazamaji, na sasa karibu katika habari za michezo. Baraza la michezo nchini limesema litaishauri serikali ili kufuta kodi kwa vifaa vya michezo vilivyo bandarini ili viweze kusaidia maendeleo ya michezo nchini. Kauli hiyo imekuja wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa bodi ya ligi ambapo mwenyekiti wa bodi hiyo alitoa ombi hilo kwa katibu mkuu wa BMT. Taarifa zaidi na Ben Mwanantala.
Huu ni mkutano wa mwaka wa bodi ya ligi ambapo wajumbe kutoka vilabu mbalimbali nchi nzima wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili changamoto zilizojitokeza katika kipindi cha mwaka mzima. Katibu mkuu wa Baraza la Michezo nchini Henry Lihaya amesema wanatambua umuhimu wa kuendeleza michezo, hivyo kuna jitihada zinazofanyika ili kuhakikisha vifaa vilivyokwama bandarini na sehemu nyingine vinapewa msamaha wa kodi.
Moja ya maeneo magumu kiutekelezaji ni mapato, ni fedha, na hiyo inakwenda mbali zaidi mpaka kwenye vifaa vya michezo, na hili limetuathiri sio katika football peke yake, ni katika michezo mingi. Nyasi zimekwama bandarini, lakini kuna magodoro ya judo yamekwama bandarini, kuna vifaa vya ngumi vimekwama bandarini. Ni jambo kubwa ambalo sisi pia tunaliona.
Naye mwenyekiti wa bodi ya ligi nchini Ahmed Yahaya amesema kumekuwa na changamoto nyingi zinazokabili bodi hiyo ikiwemo kutoa mikopo kwa vilabu ambavyo vimekuwa vikiishiwa fedha katika msimu.